Yake. Kwa hiyo vitu vinavyotutenga sisi na Mungu, cha kwanza ni mtu, cha pili ni hali, alafu cha tatu ndo nafasi ya shetani inakuja hapo. Sasa tunaposema Mungu nina wewe tu, kwamba hakikisha mtu hakutengi na Mungu, hali haikutengi na Mungu, lakini pia na ibilisi shetani hapati nafasi ya kukutenga wewe na Mungu. Ikitokea hivi vitu vyote vimetokea, mtu amekuwa mbaya, hali imekuwa mbaya, shetani ameleta siku mbaya kwako. Kwa hiyo lazima ujue kama mwanadamu kwamba hivi vitu vyote vitatu huwa siku zote vinasimama kwa ajili yangu na kinyume na mimi. Kama vinasimama kinyume na mimi, je, nitamwacha Mungu wangu kwa sababu ya hivi vitu vitatu vimesimama kinyume na mimi? Kwa sababu tunaanza kuthibitisha kwenye kitabu cha Ayubu, ukisoma Ayubu yote, lakini ukisoma Ayubu 2 na ile Ayubu 42, kwamba tunaanza kuona cha kwanza mtu aliingia pale akataka kumtenganisha Ayubu na Mungu. Alafu zikaja hali zikataka kumtenganisha Ayubu na Mungu, alafu ndo akaja shetani akataka kumtenganisha Ayubu na Mungu. Vitu vyote vitatu kuja. Manake hivi vyote vitatu ukiweza kuvistahimili, Mungu naye ataweza kujivunia kwamba hakika niko na mtu. Ndio maana ukisoma Ayubu 2 mstari wa 3 mpaka wa 9, ukisoma mstari wa 3 unasema, Bwana akamuuliza shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na ovu. Cha kwanza, Mungu anajivunia wewe, kwa sababu Mungu yuko na wewe na Mungu anajua wewe uko na yeye, ndio maana Mungu anajivunia wewe. Kwa hiyo kwenye maisha yako siku zote, hali zote na watu wote, mambo yakawa mabaya kwenye maisha yako, ila lazima ujue kuna mtu ambaye yuko na wewe na kuna mtu bado anajivunia wewe. Na huyo huyo mtu ambaye ni Mungu anajivunia wewe, bado Mungu ana uwezo kuwaambia watu, na bado Mungu ana ujasiri wa kwenda mbele ya shetani na kumwambia, unamuona mtumishi wangu? Kwa hiyo cha kwanza, hata kama hali mbaya itakuwa kwenye maisha yako, lakini usije ukawa disappoint watu ambao wanakuamini. Mtu wa kwanza ambaye ni Mungu, usije ukamdisappoint. Ikifika mahali mambo yamekuwa mabaya na uka give up kwa Mungu, ukasema simwamini Mungu tena, sitaki mambo ya Mungu na mambo ya kanisa. Manake yule ambaye ameruhusu hizo hali zije kwenye maisha yako, ukifika hiyo hali manake umeshamdisappoint na yeye tayari. Kwa hiyo Mungu anajinadi juu ya maisha ya mtu kabla sisi watu wengine hatujamjua huyo mtu. Kwa sababu Mungu alienda mbele ya Ayubu kwa kujinadi. Alimwambia shetani, unamwona mtumishi wangu Ayubu? Akamwambia, ninakuruhusu nenda kafanya lolote kwa Ayubu, kwa sababu ninamjua, chochote utakachomfanyia hawezi kuniacha. Kwa hiyo Mungu anakujua kwamba wewe uko na yeye kwa sababu unampenda yeye na ni mapenzi yako wewe unampenda Mungu wewe binafsi. Hata kama vitu visingekuwepo, hata kama hali mbaya zingekuwepo, bado wewe ungebaki kumpenda Mungu. Ndio upendo wa Mungu kwetu uko hivyo. Yaani Mungu ametupenda sisi kama sisi, nafsi zetu na roho zetu. Cha kwanza, sisi mbele za Mungu, Mungu hahusiki na vitu wala Mungu haoni vitu. Mungu anaona roho zetu na nafsi zetu. Ndio maana Mungu akasema, unamuona mtumishi wangu anavyonitumikia mimi, alivyomcha Mungu, anavyojiepusha na uovu. Hakuna mahali Mungu aliweka pale tajiri mwenye fedha ambaye ananitolea. Mungu hakuweka hivyo. Mungu alisema mtu ambaye ananitumikia mimi, mcha Mungu, mwenye hofu ya Mungu. Mungu alimueleza shetani hivyo vitu, kwa sababu mtu anayempenda Mungu na kumtumikia Mungu atamtumikia Mungu na mali zake na vyote alivyo navyo. Maana mimi nilivyo na nilivyo navyo vyote ni mali ya Bwana. Kwa hiyo Ayubu alimtumikia Mungu kama alivyo na vitu vyake, kwa sababu alijua mimi ni mali ya Mungu na namtumikia Mungu kama nilivyo. Mungu akamwambia shetani kwamba ujapokuwa ulinichochea juu yake ili nimwangamize pasipokuwa na sababu. Ndio tunaona kwamba hapo mtu akikosekana atatafutwa shetani alete hali. Kwa hiyo hali ndio huwa zinatugombanisha na kutufarakanisha sisi na Mungu, ambazo hali hizo zinaletwa na mtu ama zinaletwa na shetani. Haleluya.
Amenipa nafasi mie Rehoboth. Amenipa nafasi mie Rehoboth. Amenipa nafasi mie Rehoboth.
Nafasi mie Rehoboth.